Hii ni Ubalozini Leo.
Ubalozini Leo.
This is America.
Okay, uhali gani na karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani. Hii ni Ubalozini Leo live podcast tukiwa ndani ya kituo cha habari na mawasiliano cha Kimarekani kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani, na naitwa Mohamed Mvumbagu, niko pamoja na Dr. Fredrick Rwegerera ambaye ni msimamizi na ama tuseme daktari mtaalamu wa masuala ya chanjo, lakini vile vile pia tuko na Emmanuel Tluway ambaye yeye ni daktari afya ya uzazi na makuzi, baba, mama na mtoto. Na vile vile pia tuko na Mohammed Seleman wa jina, yeye ni daktari msimamizi wa afua zinazoshughulika na VVU pamoja na ukimwi. Kipindi chetu maalum leo cha podcast tunakuwa tunaangazia siku ya mwanaume duniani. Ni siku ambayo haijawahi kusikika sana. Hatujawahi kusikia sana siku ya mwanaume duniani.
Ni kweli tunasikia siku nyingine zaidi, lakini ukisema swala la siku ya mwanaume, mimi nafikiri nalisikia sikia linakuja juu taratibu, lakini sio kivile bado. Tuna safari na kazi ya kufanya.
Mara nyingi, yeah. Mara nyingi huwa wana address siku ya mwanaume duniani na masuala ya afya ya mwanaume. Sivyo?
Ndio.
Okay. Sasa tutaangalia mada tofauti tofauti. Tutaangalia mada kuhusu afya ya akili, ustawi wa mwanaume, lakini pia tutaangalia namna gani ya kumuunda mwanaume mpya. Lakini zaidi ya yote pia tutakuwa tukiangalia masuala ya afya na ustawi wa mwanaume na vile vile wanaume katika jamii, majukumu, changamoto na michango yetu sisi wanaume. Na zaidi ya yote tutakuwa tunapokea pia maswali kutoka kwenu audience ambayo mmejumuika nasi hapa. Bila kusahau tutakuwa pia tukipata nondo hizi kutoka kwa wataalamu moja kwa moja hapa katika kituo cha Kimarekani. Karibu sana Dr. Emmanuel. Naomba tukufahamu Dr. Emmanuel ni nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Tluway, ni daktari wa binadamu ambaye nimejikita zaidi kwenye afya ya uzazi, daktari wa kina mama, kina baba kidogo, kwa sababu huwezi kusema mama bila kumwacha baba. Vile vile watoto wachanga, kwa sababu watoto wachanga wana uhusiano kwa karibu sana na mama ambaye amejifungua. Kwa labda kifupi kitaaluma, huyo ndo Emmanuel Tluway, lakini nafanya kazi na USAID. USAID ni sehemu, ni agency ya ubalozi wa Marekani. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ubalozi wa Marekani kinatuhusu USAID kwa karibu. Naomba kuishia hapo.
Bila shaka.
Asante sana.
Naomba nisikie kutoka kwa Mohamed pia.
Leo mna bahati ya kukutana na madaktari wote, na mimi pia ni daktari wa binadamu. Jina langu ni Mohamed Seleman. Kwa hapa Ubalozini nimejikita sana kwenye masuala ya HIV pamoja na masuala ambayo yanashughulika na wanajeshi, ni public health, afya ya kijamii, vitu vyote vinavyohusiana na mambo hayo ndio tunafanya kazi pamoja. Nadhani hivyo kwa kifupi taulizana masuala ya HIV, na nadhani makundi yote binadamu wamo kwenye swala hilo.
Sawa sawa. Nisikie kutoka kwa Dr. Rwegerera.
Mi kwa majina kama nilivyotambulisha naitwa Fredrick Rwegerera, nami ni daktari wa binadamu, lakini mi nilidili kwenye magonjwa yanaitwa ya ndani, internal medicine kwa Kiingereza. Ni mshauri wa afya ya jamii kwenye miradi inayohusiana na watoto pamoja na chanjo katika taasisi ya Kimarekani, shirika la maendeleo USAID.
Sawa, tukianza kuangalia kuhusu afya ya mwanaume, niko na wataalamu wabobezi hapa ndani ambao bila shaka tumeshaishi katika maisha ya kawaida kabisa huko mtaani. Kuna wanaume wengi mtaani, lakini pia tumeshawatibu baadhi ya wanaume katika vituo vyetu na katika shughuli zetu zingine tushakutana nao. Afya ya mwanaume inahusisha pia sio tu hali ya mwili, lakini pia ni hali ya kiakili. Matarajio ya kijamii na dhana potofu kuhusu mwanaume yanaathiri vipi utayari wa wanaume wa Kitanzania katika kutafuta msaada wa afya ya akili? Yes.
Asante sana. Mimi nitaanza kuzungumzia au kujibu swali lako na wenzangu watakuwa wanaongezea kadri tunavyoenda.
Mm-hmm. Bila shaka.
Kiufupi, kwa sisi madaktari ambao tumefanya kazi na kuhusika kwenye tiba za wanaume kwa ujumla, tunapata changamoto nyingi sana, kwa sababu kiuhalisia jamii inataka kuwachukulia wanaume kama ni watu ambao ni watu imara au sema watu very strong. Watu ambao jamii haitegemei kuona mwanaume au baba unalalamika unaumwa Au umelala leo unaumwa, hujisikii vizuri, umeumwa, unaumwa, huendi kutafuta labda hela au mahitaji ya familia au hata kulia.
Au kulia.
Jamii haitegemei kuona wewe umenyong'onyea, inataka ikuone wewe, inakuweka kwenye ile hali ya wewe kuwa ni mtu ambaye ni shupavu. Labda wengine waugue, lakini wewe ni mwanaume, wewe ni baba, hawategemei kukuona ukijinyong'onyeza. Kwa hiyo hii inawafanya wanaume wawe kwenye akili zao kwamba jamii inawachukulia hivyo, na wenyewe kwa sababu hawataki kuwaangusha jamii na familia zao, wanaendelea kubehave au kuweka ule muonekano kwamba wao ni watu imara na hawatetereki na vitu vidogo vidogo kama haya magonjwa ya kuambukiza. Sasa changamoto yake ni nini? Changamoto kiafya inakuja, wanaume hawaendi kupata msaada labda wa matibabu, na si matibabu tu, hata kwenda ile kufanya upimaji ambao ni kwa ajili ya kujua una tatizo au la. Sisi kwa ujumla, mwanaume akija hospitali ambaye labda anakuja kwa ajili ya kutafuta huduma, kwa ujumla unasema huyu atakuwa anaumwa sana hadi ameamua kuja, kwa sababu jamii inamjenga mwanaume asidhani kwamba yeye anatakiwa kwenda kupata msaada. Sasa mpaka mtu anakuja hospitalini ujue kweli huyu anaumwa sana, lakini haya magonjwa bahati mbaya ni kwamba inategemea umekuja wakati gani ili kuomba msaada. Ukija kwa kuchelewa, kwa kweli hata kupata utatuzi wa ile au kupata tiba ya ile changamoto inayokukabili inakuwa ni ngumu. Kuna kile kipindi ni rahisi kumpa tiba huyo mtu aliyekuja. Ila sasa kwa sababu wanaume pia wanakuja kwa kuchelewa sana, inakuwa ni ngumu kupata tiba muafaka na kwa wakati kwa sababu ya ile kuchelewa kufika.
Okay.
Lakini labda tu kwa kuongezea kabla sijawapa wenzangu nafasi, si magonjwa yote yana tiba kila wakati. Kwa mfano tunajua magonjwa kama haya ya kansa. Iwapo hutakuwa na ile utaratibu wa kupima kansa, wengi labda mmesikia labda kansa ya tezi dume na vitu kama hivyo. Iwapo utawahi, unapata matibabu au unaweza usifike hata kwenye ugonjwa. Lakini kadri unavyochelewa kwenda kwa ajili ya kuscreen na labda hata kupata matibabu, inawezekana ile kansa isiweze kutibika tena.
Sawa sawa.
Sasa changamoto za hapo ni baadaye tunampoteza huyu mtu. Kumbuka tunampoteza mtu muhimu, let's say ni baba wa familia, ndio mtegemezi wa ile familia. Kwa hiyo kupitia tu ile tabia ya kwamba wanaume wanachukuliwa ni strong, hawaendi kufanya check up, hawaendi kupima, hawaendi kutafuta huduma na msaada kwa wakati, tunadhoofisha jamii zetu kwa sababu tunawapoteza hawa watu.
Labda mimi niongeze kidogo. Emmanuel amesema vizuri sana. Sasa madhara yake ni nini? Utakuta mara nyingi sana ndo tunapata kesi nyingi za kujiua kwa wanaume, kwa sababu ameficha, hawezi kuja, yeye ni mtu strong na mtu wa namna gani, na anabeba matatizo, anakaa nayo muda mrefu sana. Ndio ukiangalia hata kwenye studies zinaonyesha kabisa statistics kwamba 75% ya suicide nyingi ni wanaume kuliko wanawake. Wanawake Mwenyezi Mungu amewajalia wana uwezo mkubwa wa kuja kuleta matatizo hospitali. Ile thinking behavior ya wanaume iko ndogo sana, na ndio maana unakuta tunapata matatizo. Ule wanaume, ile jamii inapotuchukulia sisi ni watu strong na nini, tunakaa na matatizo kwa muda mrefu sana. Kuna mambo mengi sana, mtu anaishia kunywa madawa ya kulevya, mtu anaishia kufanya matatizo mengine ya ajabu ajabu kwa sababu hiyo hiyo. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu hawaji mara nyingi hospitali, hata misdiagnosis kwa madaktari pia inatokea, kwa sababu kunapotokea matatizo ya mwanaume kwa magonjwa ya akili kuna tofauti na signs zake anazoonyesha mwanaume na mwanamke, na si kwa sababu hawaji kila siku. Hata madaktari juniors misdiagnosis kubwa zinafanyika, wana misdiagnosis kwa sababu hawajaziona mara nyingi, na kwa kuwa wanaume hawaendi mara nyingi hospitali. Kwa hiyo ni issue kubwa, na nafikiri tumefanya vizuri kuzungumzia hii kitu kwa leo.
Sawa sawa. Labda tukiangalia kitu cha kufuatilia kuanzia na hiyo sasa, ni mbinu zipi ambazo zinaweza zikatumika ili kuweza kujitunza, kustahimili, ambazo mwanaume anaweza kuzingatia katika maisha yake ya kila siku, asitumbukie katika hilo janga ama
Kusema kweli, labda tu kwa lugha rahisi, hamna njia ambayo inaweza ukasema mwarobaini wa hili swala ni 1, 2, 3. Kwa sababu binadamu kila mtu ameumbwa tofauti na kila mtu ni wa kipekee. Na ukiwa unazungumzia wanaume pia kila mtu ni wa kipekee na inategemea makuzi yake yakoje. Na si makuzi tu, kuna asili mbalimbali hapa Tanzania tunajua kuna makabila tofauti tofauti, yote yanawatunza na kuwalea wanaume tofauti tofauti. Lakini mimi labda kwa swala hasa ambalo natamani nilizungumzie, Kuna programs ambazo zinahusu kubadilisha tabia.
Sawa sawa.
Kubadilisha tabia, Kiingereza tunatumia social behavior change. Na kwenye social behavior change kuna afua mbalimbali ambazo zinamsaidia si mwanaume tu, mtu yoyote kuweza kutoka kwenye tabia ambayo ilikuwa ni hasi kwenda kwenye tabia ambayo ni chanya. Kwa mfano, kuna aina za afua ambazo zinasaidia kumfanya mwanaume aweze kuzungumza zaidi na mwenza wake na jamii inayomzunguka.
Sawa sawa.
Wanaita ni couple communication. Yaani mwanaume aweze kuwa na tabia ya kufunguka kwa mwenzi wake au hata kwa wale watu ambao wanamzunguka. Na unajua haya yote yanaanzia na jinsi ambavyo wewe utasema. Bila wewe kusema, nani atajua una changamoto gani? Nani atajua akusaidie vipi?
Ila yote hayo inategemea kama kuna safe environment ya kusema na kufanya yote.
Ni kweli, lakini saa ingine pia hizi safe environment sisi tunatakiwa tuzitengeneze au tuzi create. Na ule mtazamo hasi ambao tulisema jamii inayo kwamba kwa wanaume wanatakiwa wasionekane kama ni watu ambao hawawezi kulalamika, hawalii na vitu kama hivyo. Hivi vyote vinapelekea mwanaume azidi kuwa, yani kukosa ile nafasi salama ya yeye kuzungumza. Lakini tu labda niseme kwamba mabadiliko ya tabia ni kitu kigumu kufanyika, inachukua muda, lakini kwa kweli katika jambo la msingi kabisa kuhakikisha kwamba wanaume wanabadilika kitabia ni kuweka mtizamo na kuweka labda msisitizo kwenye kubadilisha tabia, na kupitia hapo wanaume wengi wataweza wakapata msaada. Na sio hiyo tu, jamii, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau mbalimbali including wafadhili wanaweza wakaweka hela kusaidia ile namna ambayo inaweza ikawasaidia wanaume na jamii kwa ujumla iweze kuwa na tabia chanya za kuomba msaada na kuenda kutafuta huduma za kitabibu wakati mahitaji yao yakiwepo.
Asante sana. Ni swali ambalo halina jibu rahisi. Ni swali ambalo kama ndugu yangu amesema halina mwarobaini. Ni context by context. Kwanza alizungumzia jambo moja la msingi ambalo nafikiri watu wengi tungepaswa kuliangalia haswa kwenye malezi. Sisi ambao tumeshakuwa ni kama vile hatuwezi kukunjwa tena, samaki amemkunja ingali mbichi. Kwenye malezi ndio critical stage ya kuandaa either mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Na mara nyingi wa mama umegundua mtoto akipata shida, sisi huwa ndo tunaanza kupanda mbegu ya kusema mwanamume alii, mwanamume anavumilia.
Sawa sawa.
Lakini Mungu alivyotuumba binadamu kama binadamu, regardless ya mwanamume au mwanamke, ametuumba katika magrupu matatu. Sisi ni roho, sisi ni nafsi, sisi ni mwili. Na hisia ziko kwenye mwili, I mean kwenye nafsi. Na mara nyingi nafsi inachukua muda process sana kuprocess hivi vitu. Sisi kama wanaume tunafanya maamuzi mengi kwa kutumia tunasema intellect, hatutumii hisia kama wanawake walivyo. Na inatuchukua muda mfupi ku adjust kwamba hiki na hiki hakina mantiki kukifanya. Kwa hiyo unapozungumzia kwa mfano nikiwa kama baba, kama mume, kama mwanamume, na wanaume wengi ni kati ya kitu ambacho kimekuwa kitukumba tunapokuwa tunapitia kwenye mambo ambayo hatuwezi kumwambia mtu yoyote. Moja ni kwa sababu jinsi tulivyolelewa kwamba wanaume sio watu wa kusema sema au sio watu wa kuzungumzia kitu fulani.
Sawa.
Lakini uzuri wanawake wana avenue ambazo wanazitumia vikoba. Leo anaweza kumpigia, mimi naonaga mke wangu anapigiwa simu na rafiki yake ambaye labda akapitia changamoto ya ndoa, anaongea hata masaa mawili. Baada ya muda huo unaona you can tell kabisa kule yule mtu amepata relief. Lakini mimi ninaweza mke wangu labda akanijibu kitu kibaya na nikaona hata hii mood sio nzuri, ikaniumiza na nikashindwa kushare mahali popote.
Sawa.
Kwa wanaume tunakuwa tunapitia mara nyingi kwenye hiyo. Kwa hiyo ni swala la malezi ni jambo moja, lakini pili mimi nafikiri kujitambua. Swala la afya ya akili linahitaji sana self identity. Sisi ni watu Pia tuna frailty zetu, yani tuna mapungufu. Kwa kusema kwangu hakunidogoshi au kunifanyi mimi kwamba sio mwanamume, ile feminist ambayo tunayo kwamba kikubwa ni kuangalia unamwambia nani.
Yeah.
Jamii zimebadilika, zina peer pressure nyingi. Nani unamwambia? Na mara nyingi ni kutafuta mtu ambaye kwanza moja ame experience hivi vitu au amekuzidi, mtu ambaye unaweza kuchagua mtu ambaye kuzungumza naye, unajua kabisa ile safe environment inapatikana.
Sawa sawa.
Lakini moja wapo ili la imani, mimi kwangu mimi ninaiona ni kama fundamental. Either uwe Mkristo, Muislamu, uwe mpagani, whatsoever, ninaamini kila mtu ndani chini ya jua anaamini. So belief is critical, na belief iko grounded sana kwenye nafsi. Kwa hiyo either unaamini kwa kuswali ama kwa kusali, that is very critical. Na wanaume wengi ukikutana nao wengi unaweza kukuta either anaenda kwa padri au kwa mchungaji, but yet they have not been able wao wenyewe kujiground kwenye belief kwamba yes, mimi naweza kutranspose vitu vyangu kama naamini Mungu ni kitu fulani au Mungu ni hiki. Kwa unaona matatizo mengi hata ambao kwenye kutibu ukikutana nayo, ukimsikiliza mtu mwisho wa siku unakuta anakosa wapi ye pa kujiattach ili apate safe relief ya kile ambacho anakipitia.
Yeah.
Na mwisho wa siku kama daktari hapa alisema, unakuta wanaume wengi, wanawake wengi mna attempt kutaka kufanya suicide. Statistics zinasema, lakini hamcommit kama sisi. Sisi by the time mimi na commit nilisha calculate, sikosei. Na ni kwa sababu sisi hatusemi. Kwa hiyo unakuta nafsi ndani ina, by the time mtu mnamuona anapelekwa pale Muhimbili, anapelekwa Mirembe, amekwisha kuwa muda mrefu na huo ugonjwa kuliko wanawake. Ukiupata leo, uwezekano wa kujua ni leo leo ni mkubwa, the way unavo behave, kwa sababu nyie mnaitikia kwenye hisia, sisi hatuitikii kwenye hisia. Sisi tuna calculate kwa kutumia akili. Yaani tunafikiria, tunaweka mantiki sana, na ile mara nyingi inatupelekea kwenye maumivu makubwa ya ndani. Labda mimi niishie hapo.
Sawa, nikirudi katika uwanja wenu wa kujidai sasa, masuala ya afya na ustawi. Tuangalie masuala ya afya na ustawi wa mwanaume. Ni swala gani la kiafya ambayo yanawakumba zaidi wanaume nchini Tanzania, na ni kwa nini unahamasisha wanaume waweze kuyashughulikia mapema au waweze kuyaangalia mapema hivi sasa? Tuanze na Mohamed.
Swali gumu, lakini kwa sababu kuna masuala mengi na tumeanza kuzungumzia masuala ya akili, na hayo ndio kusema ukweli ndio kitu kikubwa sana kwa sasa hivi ambacho kinakumba wanaume, lakini ni kwa sababu pia mfumo mzima wa maisha, watu wanavyohangaika kutafutia maisha, mambo yaliyopo kwenye dunia na mambo gani yanayotokezea, mabadiliko. Kwa hiyo masuala mengi ya mental, na sasa hivi tunazungumza sana, ndio mara nyingi sana yanawakumba watu na ni makubwa sana kwa kusema ukweli, kwa sababu ni sasa tumeanza kufunguka kuyaangalia katika sehemu mbalimbali. Hata kwenye afua zetu za HIV tunazungumza sasa hivi mental health, tunaona watu wanakwenda huko. Hata ukiangalia pale fulani mental health, na ziko nyingi sana Tanzania zinatokezea. Tunapishana wanaume, sio Tanzania, dunia nzima tunapishana wanaume na wanawake percentage, lakini hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa tunafanyaje sasa, tufanye nini? Mimi moja wapo wakati nazungumza wenzangu nilikuwa nimefikiria sana kwenye sehemu nyingi lazima kuwe na support groups. Support groups zimesaidia sana wanawake kwamba wanakuwa na zao za kusema, na sisi kwa mfano tukiangalia kwenye masuala yetu ya kazi, hata watu kwa support, tutoke kwenye kumtibu mtu mmoja mmoja, tuende kwenye kutibu jamii, kwa sababu ya masuala sasa yamekwenda yamevubuka, na inatokea siku zote jamii zinapokuwa, tunatoka sasa kwenye mmoja mmoja tunakwenda kwenye jamii nzima ya kuitibu. Hizo support groups lazima zije, na tutengeneze confidence hasa kwa watoto kuanzia nyumbani. Kuanzia nyumbani tuwatengenezee confidence. Ni vile vile tulikuwa tunasema mwanzoni, mwanaume anajiona kwamba ni very strong. Sasa tuende tu kinyume, maana yake ndio kutibu, kuondoa kwamba no, not that much, kwamba sio kwa upande huo, tuwatengenezee confidence. Wewe pia unaweza ukaenda hospitali toka tupokuwa mwanzo, wewe pia ukafanya, kwa sababu hawana hizi health seeking behavior zetu ziko chini. Tutengeneze confidence toka tukiwa mwanzoni, tukiwa watoto, tunawafundisha hivi, tunakwenda nao. Kuna vitu ambavyo pengine sasa hivi inaonekana positive. Tumemzungumza sana mwanamke, mwanamke amekuwa na nguvu, mwanaume anakuwa yuko chini. Sasa moja ya negatives ndio zinakuja hizo. Sasa wanaume wanajiona hawapo. Sasa watu wanatengeneza programs za kuondoa, kuwaleta wanaume juu na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kubwa sana kutengeneza programs ambazo zitawasaidia wanaume pia.
Umezungumza kuhusu program za kuwasaidia wanaume, nimekumbuka kuna chama cha kuwasaidia wanaume wanaonyanyaswa na wake zao. Sikumbuki kinaitwa namna gani, nadhani tumeshawahi kukisikia kwamba ukipigwa na mkeo, ukinyanyaswa na mkeo unaenda kushtaki. Wanaume wanaweza kuchukua hatua gani za mapema kuboresha afya yao, hasa inapokuja swala la utunzaji wa kinga na mtindo bora wa maisha?
Umezungumzia mtindo wa maisha na maisha ya kisasa.
Ndio.
Kwa kweli hiyo ni kati ya maeneo ambayo yamesababisha changamoto nyingi sana kwa wanaume wa leo. Si mambo tu ya afya ya akili, lakini mambo ya afya ya akili huwa yana mlolongo wake. Kwa mfano, kuna haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kisukari na labda high blood pressure. Ukiangalia pia hayo yanatokana na msongo wa mawazo. Kuna linki na msongo wa mawazo na jinsi maisha na changamoto zinavyowapata wanaume wa sasa. Lakini kwa mfano kisukari ni kati ya magonjwa ambayo ni yanatokana na mfumo wa maisha na huu mfumo wa sasa ambao watu hawafanyi kazi za maguvu tena, watu hawalimi, watu hawatembei. Hata sehemu fupi tu ambayo siku za nyuma wazee wetu walikuwa wanatembea, sasa hivi mtu yuko tayari kuwasha gari, kuita bodaboda na vitu kama hivyo. Kwa mfumo wa maisha wa sasa unawafanya watu wawe kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Lakini watu wafanyeje? Nafikiri ndo tunarudi kwenye swali lako. Magonjwa mengi ambayo si ya kuambukiza ambayo yanatokana na mfumo wa maisha ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kama kutakuwa na ile willingness, tuseme dhamira ya dhati ya kutaka kujizuia kutokuendana na huo mfumo.
Sawa. Sawa.
Kwa mfano, watu labda watembee zaidi, watu wafanye mazoezi. Tunajua katika vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea kwa kasi ni hizi gym, maeneo ya kufanyia mazoezi. Watu wafanye mazoezi, watu watembee zaidi. Hata kwenye majengo tunazungumza kwamba watu badala ya kupanda lifti wapande ngazi. Kuna mifumo ya vyakula na jinsi tunavyokula sasa hivi. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo tukiweza kuyasimamia vizuri, watu wakala kiafya zaidi, inaweza ikawafanya hao watu wasiingie kwenye kwa mfano ya magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Kwa hiyo ile kubadilisha mfumo wa maisha kwa ujumla, laiti tukiweza kuzingatia vizuri, wanaume wengi wanaweza wasiingie kwenye changamoto za kiafya ambazo sasa hivi wanapitia. Labda la mwisho tu nizungumzie kuhusu kansa ambazo zenyewe zinawatageti wanaume zaidi.
Sawa sawa.
Kuna kansa ambazo kama nilivyosema hizi za tezi dume. Hizi ni kansa ambazo zinawatageti, ni kiasili, kimaumbile zinawapata wanaume kwa sababu ya wao ndo wenye tezi dume. Sasa ni kansa ambazo zinazuilika, lakini ni wanaume wangapi wanaenda kufanya labda check up kuhakikisha kwamba wana dalili au viashiria vyovyote ili wapate tiba za mapema. Kwa hiyo tu labda kwa kuhitimisha ni kwamba wanaume wabadilishe tabia kuanzia mfumo wa maisha, jinsi wanavyokula, mazoezi, lakini mwenzangu alizungumzia kuhusu zile supporting groups na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wanaume tuwe na watu ambao tunaweza tukazungumza nao, tukazungumza na kufunguka ili kupata, unajua ukisema kitu jambo lile unalitoa moyoni, unapata relief kubwa sana. Kwa hiyo labda tu kwa kifupi, kwa kweli mabadiliko ya tabia kwa wanaume ni vitu ambavyo sasa hivi hatuwezi kuviepuka. Vinginevyo tujipange kuendelea kupotea katika ramani ya ulimwengu.
Umezungumzia kuhusu tezi dume. Ni umri gani ambao upo katika hatarishi sana kupata tezi dume?
Asante. Tangu mwanaume anazaliwa, kuanzia mvulana, mtoto wa kiume anakuwa na tezi dume, lakini tezi dume inaanza kuleta matatizo baada ya miaka 50 kuendelea, na inakuwa na level tofauti tofauti. Kuna ile tu kwamba tezi dume limevimba, kitaalamu inaitwa benign hyperplasia, kwamba tu imevimba, imekuwa kubwa na inaweza ikapelekea labda changamoto kama kutoa mkojo usitoke vizuri au mkojo ukaziba.
Hiyo ni kitaalamu. Kwa Kiswahili ndio ile ambayo inaitwa busha ama si tofauti.
Hapana, ni tofauti, ni tofauti.
Aha.
Kwa hiyo tezi dume Baada ya miaka 50 ndo inaanza kuleta changamoto. Kuanzia 50 inaweza ikaenda mpaka 70, lakini 50 mpaka labda 60, especially hizi early 50s zaidi inaweza ikawa tu ni uvimbe, lakini kadri umri unavyoenda inaweza ikaongeza ile nafasi kwamba hii inaweza ikawa ni kansa pia.
Okay.
Lakini kikubwa hivi vyote ukiwahi vinatibika. Kama ni uvimbe tu unatolewa, ila kama ni kansa kuna namna ya kutoa na kuna matibabu endelevu kwa ajili ya matibabu ya kansa. Kwa hiyo uchawi hapo ni kuwahi kwenda kufanya check up.
Sawa sawa. Dr. Rwegerera anataka kuzungumzia kitu kuhusiana na hiyo.
Yeah, asante sana mtaalamu, na kushukuru. Na uzuri sana sana kwenye kupima ndo critical part. Ndo maana mtu anapofikia miaka 50 wanaume wengi wanashauriwa kufanya kipimo kikubwa tunatumiaga mama ile anaita ultrasound, inaangalia bwana imeanza kusogea, kwa sababu ina kipimo chake ikiwa ya kawaida. Baada ya hapo tunapima tena kwenye damu kadiri muda kwa kuangalia vile viashiria. Tunaita prostate surface antigen. Tunaviangalia, je, ameanza kupata viashiria vinavyopelekea kwenye kansa.
Sawa sawa.
Na bottom line ambacho amesema Dr. Tluway ni kuwa wanaume wengi wengi, hata sisi madaktari, ni mara chache sana tunapenda kwenda kufanya vipimo. Mara nyingi utakuta kwa mfano mama akiwa mjamzito, wanaume wengi ni tabia ile kwamba mama akipima HIV na yeye anajiloop kwa mama iko vizuri, kumbe kuna uwezekano mama akawa vizuri ukawa hauko vizuri.
Na mimi niko poa.
Kwa tabia ya wanaume pia kuto kupima. Na labda niongezee kwa nini cha kufanya ambacho alikuwa anazungumzia especially kwenye swala la magonjwa ya akili. Wanaume wengi sana tuna struggle na identity. Ni sehemu kubwa ambayo ukitulia ukiangalia tunachokifanya nacho nakipitia ni namna ya kujitambua wewe ni nani. Mimi siamini kabisa kwamba tunahitaji wanaume kuwa na tuambiwe tuwe empowered kama wanaume, si wanawake. Mimi siamini, wote humu tumeingia tunatembea. Kuna mtu alitoka kule nje anazungumza kwamba mimi nina miguu. Yaani ukaanza, unajua na mimi nina miguu, yaani kama vile unajinasibu kuwa na miguu. Mwanamume unabaki kuwa mwanamume. Mwanamume ndio msingi wa familia. Siamini kama kuna baba au mama ambaye anapata wivu mtoto wake anapofanya vizuri darasani kuliko alivyofanya. Atakuwa ni mwanamume au mzazi ambaye ni stupid. And that should be a mindset ya mwanamume. Mke wangu akifanya vizuri au kitu chochote ambacho mimi nakisupport kinafanya vizuri, akihitaji kunipa mi conflict. Na kama mimi jirani anafanya vizuri kuliko mimi, sihitaji kuwa na wivu usiokuwa na sababu. Kwa sababu hivi vitu vyote vinajijenga around kwenye nafsi. Kwa lazima tujitambue sisi ni wakina nani, tuna uwezo upi. Amesema daktari hapo, wanaume wengi hizi pilika za maisha nyingi sana ukianza kuzigauge unakuta mtu ni kwa sababu ya anafanya kazi muda mrefu anapata kidogo. Muda wa kupumzika ni so critical. Wanaume wengi hawatupumziki. Kwa unajikuta atakuwa na fakta moja inayoweza kumpelekea kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, pressure au sukari. Kutopumzika ni mojawapo. Ni very critical. Wanaume wengi mpaka sasa hivi, kati ya kitu ambacho ni study nyingi kwa mfano kwa Tanzania hazijafanywa, ninakumbuka wakati nafanya shahada yangu ya pili nilifanya research kwenye magonjwa ya figo, lakini nilikuwa naangalia pia na masuala ya wanaume, uwezo wao wa kusimamisha. Ni tatizo kubwa na limewaplug sana wanaume, linawatesa. Lakini culprit kubwa ni kutokupumzika, ulaji, kutofanya mazoezi na et cetera. Lakini kujikubali. Lazima ujikubali kwamba mimi huyu kaka amenizidi kwenye kitu hichi. Kwa ili nije kumfikia lazima niende, ni process itokee ili kufika alikofika. Kwa hiyo wanaume ambao bado tuko hapa lazima hilo tuliweke kwenye back of our mind. Lazima tukubali status zilizokuwa nazo na tuchukue mchakato unaostahili kuzitoka au kuweza kuattain kile tunachotaka kukiattain. Lakini pili, ushindani ambao hauna tija. Unajua hivi vya kutaka huyu kafanya kile katafanyia ni vitu ambavyo vina add up kwenye swala la kwenye nafsi na kuleta msongo wa mawazo.
Sawa sawa. Umezungumzia tatizo ambalo linawakumba wanaume. Tatizo la mwanaume kutokuwa online, kushindwa kuwa online. Ninachangiwa vipi na tohara ya mapema? Tukizungumzia masuala ya watoto kutahiriwa mapema, wengine kuna imani kwamba wakifanya hivyo kwa mtoto inamathiri katika Swala hilo. Kitaalamu ikoje? Kuna ukweli gani?
Ngoja liseme Fred. Lakini mimi kwa ninachokijua mimi hakuna matatizo yoyote. Tohara haihusiani na kutokuwa online kama anavyosema. Sijawahi kulisikia na wala sijawahi kusoma sehemu.
Kwa ujumla katika utoaji wa huduma na mapokeo ya hizi huduma mbalimbali, kifupi tu zinagusa jamii na jinsi jamii mbalimbali zinavyochukulia baadhi ya hizo huduma.
Ndio.
Na si tu kwenye mambo ya tohara, kwa ujumla ni huduma zote. Kuna kuwa na mila ambazo tunasema ni potofu, ambazo saa ingine zinachangia sasa ile huduma isichukuliwe vizuri na watu wasiipokee.
Sawa sawa.
Katika vitu ambavyo naamini mojawapo ni hii kusema kwamba mwanaume anakuwa hayuko online kama amefanyiwa tohara mapema. Hichi kitu kwa kweli ni kati ya zile ambazo ni imani potofu. Hamna eneo lolote la kitaalamu linalosema kwamba hiyo ni changamoto mojawapo ya kufanya tohara mapema. Kwa hiyo tu inarudi kwenye ile swala langu la mwanzo kabisa nilivyolizungumzia kuhusu wanaume na mabadiliko ya tabia.
Ndio.
Hii ni baadhi ya maeneo ambapo tunatakiwa tuweke msisitizo ili kuadresi hisia potofu kwenye jamii kama hizo.
Sawa sawa.
Ni la msingi sana watoto wakafanya tohara mapema kwa sababu inawakinga hata kwenye baadhi ya kwanza maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia hata changamoto zinazoweza kutokana na kansa na vitu kama hivyo na magonjwa ya zinaa pia kwa ujumla.
Sawa sawa sawa.
Kuwa online kupo pale pale.
Nirudi yeah. Nirudi kwa Mohammed kwa sababu wao wanadili na masuala ya afua zinazoshughulika masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Na Mohammed pia tuliwahi kuzungumza kabla, akaniambia kwamba kuna tohara ya wanaume watu wazima ambao hawakuwahi kupitia tohara kabla, ambayo inafanywa na afua mojawapo ambayo mnaisupport pia. Mafanikio yamekuwaje?
Tohara sisi ilikuwepo siku zote na ipo siku zote inafanyika na nini, isipokuwa ilipothibitishwa kwamba kufanya tohara kunasaidia kupunguza maambukizi ya HIV, ndio ikaja kwenye level ya program sasa kwenda katika zile sehemu ambazo zamani kimila kwetu kulikuwa hazipo sehemu nyingi. Kwa mfano, ndio maana unaona tohara inapelekwa hata hii program ya kitaifa, yani ya kulazimisha, ya kuwafanya watu wafanye tohara, sio kulazimisha, kuwafanya watu wafanye tohara, ipo kwenye mikoa ile ambayo ukizungumzia Mbeya au ukizungumzia Mara, ukizungumzia Kagera, ukizungumzia wapi ambapo zamani ilikuwa haifanyiki, kwa sababu ni beneficial na inamweka mtu katika hali nzuri. Na kwa program kwa sababu za sababu nyingi nyingi tu ambapo ndio maana imefanywa inafanywa wakubwa, lakini serikali inaendelea na tohara yake kwa watoto katika level ile ile walivyokuwa wakianza toka zamani, isipokuwa kwenye program tu ndo tunaanza above kuanzia miaka 15 kwenda mbele, lakini serikalini inafanyika kama kawaida. Tohara ni tohara.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo live podcast ambao tupo ndani ya kituo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, kituo cha Kimarekani ambacho kinatoa huduma mbalimbali za elimu pamoja na msaada wa kielimu. Lakini vile vile pia leo niko na wataalamu hapa studio, niko na Fredrick Rwegerera ambaye ni msimamizi na mtaalamu wa watoto na chanjo. Lakini vile vile pia niko na Dr. Emmanuel Tluway ambaye ni daktari wa masuala ya afya ya uzazi na makuzi, baba, mama na mtoto. Na vile vile pia tuko na Mohammed Seleman ambaye ni daktari msimamizi wa afua zinashughulika na VVU na ukimwi. Sasa ni wakati wa maswali, kupokea maswali kutoka kwa washiriki ambao wamejiunga nasi hapa moja kwa moja. Yes, tukianza na swali hapa alafu tutaenda pale, tutabalance na dada pale bila shaka.
Asante. Naitwa Mr. Fred. Naomba nataka kupata uelewa kidogo.
Karibu.
Moja ya changamoto ngumu kwa mwanaume ni swala linalohusu kipato, mahusiano na afya ya uzazi. Sasa unawezaje mfano kumwambia labda mkeo kama ukiwa wewe ni provider kwamba mimi sina kitu na akakuelewa? Pili, unawezaje kumwambia mkeo kwamba mimi bwana leo mtandao hausomi kama mwanaume? Unawezaje kuiambia jamii yako kwamba mahusiano yangu hayako sawasawa na wakakuelewa wakati wakiamini kama mwanaume ni problem solver? Swali jingine hapo hapo ni kwa kiasi gani wadau kwa maana ya serikali, na asasi mbalimbali zimejikita ama zimemweka mwanaume kama kipaumbele katika kumsaidia katika nyanja hizo za kiuchumi na kijamii. Asante.
Okay, nipokee swali lingine ili tuweze kujibu yote kwa pamoja.
Asante sana. Swali langu mimi ni kiwango cha mbegu za uzazi wa kiume zilianguka kwa 51% katika kipindi cha miongo mitano kutokana na tafiti mbalimbali, na hali hii imekuwa ni mbaya zaidi. Nitaka kujua, je, nyinyi kama madaktari mnatoa ushauri gani kwa wanaume kuhusiana na swala hili? Asante.
Shukran sana. Swali la tatu kabla tujaenda katika majibu kwa wataalam.
Asante. Kwa majina naitwa Benjamin. Swali langu mimi linaenda kwa Bwana Mohamed hapa ambaye amespecialize sana kwenye kipengele cha HIV na mambo ya tohara.
Naomba nianze lile swala la kwanza ambalo ameuliza Fred. Swala la Fred ni refu na nilishukuru, ni swali zuri sana na pengine ndio maana tuko hapa. Mimi nikiliangalia kwa ujumla, hasa swala anauliza kwamba mwanaume anapambana na changamoto nyingi kuhusiana na kipato, mahusiano na afya ya uzazi. Na amelizungumza vizuri. Swala kubwa ambalo amelizungumza ambalo mimi ninaliona ni kwa Kiingereza ni communication. Yaani hapo kuna challenge ya communication. Nitaizungumza vipi kwenye jamii? Nitalizungumza vipi na nini na nini? Ndio tunarudi kule kule, kwa sababu ya wanaume na culture yetu ya kutuweka wanaume inatupunguza confidence kufunguka mbele za watu nini cha kufanya. Swala ndio hivyo hivyo, toka mwanzo tuanze kuimprove confidence, yani kutengeneza jamii ambayo itakuwa confidently kusema, kwa sababu kiukweli kabisa zipo kesi ambazo sio tatizo kabisa kuwa na msichana na alafu nini isisimame, neno zuri. Ni kawaida tu na ni kawaida wala sio tatizo, lakini kwa sababu una confidence unasema mimi imetokea hivi, nitasema nini, mimi wanaume wangu umedondoka, wanaume wangu fanya, lakini it's a normal issue, natokea mara mbili mara tatu na watu wakaendelea tu kukaa. Kuna watu wengine watatest hawawezi kusema hapa mbele za watu, lakini that's normal. Ni pale tu watu ambao wanaweza kucommunicate. Na swala linakuja confidence, kwa sababu hata jamii, mimi sifanyie kazi jamii kwamba jamii itanionaje sina kipato, ni kwamba mimi sina confidence. Yani kikubwa ni confidence na communication ambayo mimi naiona hapa ndio limekuwa tatizo. Lakini tukitengeneza jamii ambayo itakuwa na confidence kwamba ninafanya hiki, this is me. Yani wanasema if it has to happen it's me. Kama kitu kinatakiwa kifanyike ni mimi. Yani kiwepo, kama sio mimi mwenyewe sijafanya na sijakifanya kitu kikatokezea, basi kutakuwa na tatizo. Tengeneza confidence. Usitoke kwenye jamii nini. Tengeneza mahusiano yako utakavyo communicate na mdada ambavyo akuone. That's very true. Na wako watu wanakaa na watu wao na nini miaka wanakuona na baadaye wanaelewana tu. Hana kipato nacho tunaendelea maisha. Na nimeliona ni swali kubwa na ni swali zuri, na ndio maana tuko hapa, kwa sababu kila mtu anataka kupata hii communication, anataka kupata hiyo. Ni challenge kubwa sehemu nyingi tu za kimaisha, wala sio katika mahusiano tu.
Yes, Dr. Frederick.
Yeah. Asante. Labda mimi nitajikita kwenye hili la dada hapo. Najua sasa hivi ni crisis kubwa sana, especially kwa watu waliokuwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa, hasa swala la ili la sperm count, ndio kwenye majadiliano ya mwanzo, mabadiliko ya maisha ya kwetu wote kati ya wanaume na wanawake, na kwa sababu wanaume huwa ndo anatoa, ndio anakuwa yeye ndo anaishikwa, anasema anaishikwa na ngozi ndo mla nyama. Ila hata kwa wanawake na nyie lipo, ila kwa sababu sisi hatupokei, nyinyi ndo mnapokea, na tatizo ni rahisi sana kuligundua. Lakini kitu kikubwa ambacho kimechangia, lifestyle imebadilika, kupumzika. Ukiangalia study nyingi zinazungumzia mwanamume uwezo wake wa kupumzika kutosha, sio kwamba asifanye kazi kama brother alivyosema. Kupumzika ni mojawapo ya factor inayosababisha aidha uzalishwaji ama la. Lakini vyakula tunavyokula, wanaume wengi sasa hivi the Gen Z, kuna lalamiko kubwa sana. Hata ukikaa kwa mfano, nikikumbuka wakati bado nafanya clinicals, nilikuwa napokea sana hizo kesi za wakina mama au wakina dada. Kuna changamoto sana kwenye ile eneo, kwenye production, lakini pia hata performance ni kwa sababu ya namna ambavyo tunaishi. Lakini pia zamani koo zilikuwa zinafundisha. Unakumbuka tu kulikuwa masuala ya unyago sio na nini.
Zote, kipindi ambacho mtu alikuwa anataka kuoa zilikuwa zinafundishwa. Sasa hivi hata ukija kwenye nani mambo ya sexology, kuna mambo mengi hapo yako tied ambayo sasa hivi hayazungumzi, lakini ni changamoto kubwa kwa namna tunavyokula. Lakini sehemu kubwa sana siku hizi watu wanakunywa vitu ambavyo vinaathiri mwili, hasa kwenye vinywaji tunavyokunywa, vile vinywaji vikali. Wanaume humu tunajua wamama wengi wanatuulizaga zikipungua, sio kwamba imekuwaje leo, either ulikuwa nje ama kuna kitu kimetokea. Wanaume nafikiri mnanielewa. Mnanielewa vizuri kabisa kwamba bwana imekuwaje. Hata uwezo wa kurutubisha yai unakuwa unaathiriwa na ubora wa mbegu zinazotengenezwa. Na hizo ni fakta nyingi ambazo zipo na jamii au wanaume wengi hatuzungumzi, na wanawake wengi pia hatuzungumzi kama kaka alivyozungumza. Mawasiliano ni mazuri sana kwenye mahusiano. Kwenye hilo eneo la kipato, na mimi kwenye mfano kwenye hilo la kipato linaathiri pia uzalishwaji wa hiyo kitu. Na wanaume wote tunaweza tukakubaliana hapa, sisi ni tunes, yani sisi ni kama radio, tunaweza kaitune wakati huo tofauti na wamama. Wamama it takes time, lakini kuna maeneo mawili, either unaumwa au una hela mfukoni, vinaendana sana na hiyo eneo. Kwa hiyo mimi ninaamini moja, hakuna mtu aliyeumbwa na hela, lakini wote tunaweza tukapata kutafuta hela. Kwa hiyo mtu kumwambia kwamba anakuonaje, mimi ninaamini wote hapa hatukuwa na, yaani mngetuona miaka 10 15 iliyopita hatukuwa kama tulivyo leo, lakini tuliokuwa nao leo walichokiona waliona tunakoelekea. Na ndiyo kazi ya mwanamume yoyote duniani ni kumuonesha na kumwaminisha mwanamke tunaenda kule, na mwanamke aone hatua zikichukuliwa kwenda kule. Ninaamini wanawake wote watakuheshimu, lakini kama hawaoni hilo, hawa wanawake wameletwa kwetu kutusaidia. Kwa hiyo kama hatuna kitu sisi cha kutusaidia, automatically watakuwa frustrated. Na wao wanapoanza kuchukua nafasi ya kwenda kule ambako sisi tutakiwa tu step forward, sisi tunaanza kupata, tunaona mbona kama vile anachukua majukumu ya kwangu, tunaanza kupata ule uoga. Na ndio maana unaona wanawake siku hizi mko kwenye nafasi nyingi tofauti tofauti. Na hatusemi kwa sababu labda waume zenu walikuwa wamedhembea, lakini ni kwa sababu mme pick up kwa sababu ya situation zilivyo. Lakini wanaume, it's our core responsibility to provide, to protect na ku make sure kwamba ile shelter iko secured. Hayo mambo matatu mwanamke akiyakosa, mwanamke yoyote hapa, wote hawaone hivi wana smile, respect hauwezi kuicommand. Hata sisi tunaoamini vitabu vya dini ni kwamba lazima Mola atuwezeshe ili tuweze kucommand royalty, na ndivyo tulivyokuwa wired. Kwa hiyo mimi naamini kwenye masuala hayo lazima kuna balance ya kuwa strict.
Kumbuka kwamba tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii ambayo ni USEmbassyTZ kwenye Facebook, Instagram pamoja na X. Lakini vile vile pia kwa taarifa zaidi unaweza kupata kupitia tovuti ambayo ni tz.usembassy.gov. Taarifa zote za masuala ya miradi yote ambayo inafanywa na US Embassy, fursa mbalimbali pamoja na kadhalika, vyote vinaweza kupatikana katika tovuti hiyo. Karibu sana Doctor.
Asante. Mi nafikiri maswali la kwanza na la pili yote yamejibiwa vizuri. Labda swali la Benjamin, ni Benjamin, eh? Labda tu hilo ndo tutamsikiliza mtaalamu wetu. Labda kwa kuanza tu kidogo, swali ilikuwa ni tohara kitaalamu inasababishaje kupunguza au kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi ili viweze kuingia kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, lazima kutokee labda michubuko au majeraha na vitu kama hivyo, kwa sababu virusi haviishi tu sehemu hii, inaishi kupitia vimiminika vya mwili. Kwa hiyo lazima ipate namna ambayo itaingia kwenye mwili itatoka kwa mwili wa huyu itaingia kwenye mwili wa mtu mwingine. Kikawaida tu ile sehemu ambayo inatolewa wakati wa tohara ni sehemu ambayo ni rahisi kupata michubuko na majeraha wakati wa tendo la ndoa, tendo la kujamiiana, labda kwa lugha inayokubalika zaidi. Kwa hiyo kwa ile michubuko virusi vinaweza kutoka kwa mtu mmoja kuingia kwa mtu mwingine. Kwa labda hiyo ndio kiurahisi kabisa ambavyo naweza nikaizungumzia.
Asante, umeongea vizuri sana na hili swali, kwa sababu kama unavyosema tuko madaktari hapa na alivyolijibu amelijibu sawa sawa tu kabisa kidaktari. Ambacho mimi nataka kuongeza kwa hata kwenye kidini, tohara inamsafisha mtu Tunafanyiwa tohara, kwetu wengine tunapasishwa suna, sijui unapasishwa nini, ni kwa sababu tunataka kujikinga na magonjwa. Sio HIV peke yake. Toka mwanzo siku za zamani tukiwa tunatoa lile dude ni kwa sababu linabeba magonjwa. Ni rahisi kwake kubeba magonjwa kumwambukiza mtu. Lakini pia hizi programs zetu kuna kitu tunasema tunatumia evidence based, kwamba tunatumia data kusema kwamba ilionekana tohara na nafikiri more than 80% inapunguza maambukizo ya HIV kwa kufanya kabisa, kwa kufanya studies, watu wamefanya studies ndio wakaja wakagundua kwamba hii tohara inaweza kumsaidia mtu kupunguza hii, ni evidence. Na ndio maana tunakwenda kwenye kitu kama hicho, na ndio maana hata kulikuwa na tunachozungumza magonjwa, ukiongelea mengine yote magonjwa ya infection ambayo yanasababishwa kutokana na kuwepo na govi lile ambalo tunaenda kulitoa, inasababisha kupunguza magonjwa hayo. Nende za njia za kiasili, njia za kidini, na baadaye sayansi imekuja kuprove kabisa kwamba hivyo vitu vinasaidia kupunguza. Kwa hiyo ni rahisi tu, wala ila tabu. Ipo studies zipo zinaonyesha kiasi gani anapunguza, na ndio maana tunafanya hivyo.
Naam, tumesalia na muda mchache sana ili kuweza kuhitimisha, lakini kuna maswali ambayo tungependa pia kuweza kusikia. Naomba nipokee maswali mengine matatu. Mikono iko mingi kuliko tulivyotarajia. Naomba nipokee maswali manne, alafu kama swali lako litakuwa katika manne hayo itakuwa limeshaulizwa, basi utaendelea kunyosha mkono, utapata bonus ya maswali, au sio? Lakini kama litakuwa limeshajibiwa, naomba usi nyoshe tena mkono, jaribu kuweza kubalance muda kidogo.
Kwa jina naitwa Mohamed, nilikuwa na swali kwa Dr. Fredrick. Umezungumzia swala la online. Swala la online nafikiri sasa hivi limekuwa ni tatizo kubwa katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Tunaona vijana wakitafuta frequency sehemu tofauti tofauti, na kitu kikubwa wameenda mbali zaidi mpaka wanafika wanatafuta mawakala ambao wanaweza kuwasaidia kupata ile 5G. Sasa hili swala limekuwa lina matatizo mengi sana. Wengine wamekuwa wakitumia ile 5G zaidi kiasi cha kwamba wanapoteza hata ule uwezo wa kujiamini zaidi. Sasa effect zinakuwa nyingi katika jamii yetu. Nyinyi kama wataalamu wa haya masuala, mnawezaje kuifikia ile jamii ambayo imejificha huko nyuma ya pazia, ambayo haitusikii sisi ambao tunaweza tukaongea masuala haya katika watu ambao wanatuzunguka na tukatoa elimu kubwa ambayo tunaweza kuipata kutoka kwenu?
Katika kuongezea hapo ni kwamba wengi siku hizi hata wakitaka kufanya biashara yao ifanikiwe, anakwambia hii bwana nafanya inakuwa unapata 400G. Watu wanakuwa wananunua zaidi kwa imani hiyo.
Kwa majina naitwa Ibrahim Changarawe na maswali yangu mawili pekee. Swali namba moja ni kuhusiana na wanaume.
Okay, Ibrahim.
Tumekuwa tukiamini kwamba sisi hatuwezi kupigika, nikiwa namaanisha ni mwanaume hawezi kupigwa. Sasa ikitokea mwanaume amepigwa, anawezaje kuwasilisha au kuzungumza kwa wengine kwamba unajua mimi nimepigwa na mama au nimepigwa nyumbani? Sasa huoni kama hii inakuwa inamshushia mwanaume hadhi, yaani kuitwa mwanaume kamili? Sasa nyinyi kama madaktari tunatafuta njia gani nyepesi au kwa namna gani tunaweza tukazungumza kama chama cha wanaume wa kupigwa? Lakini swali namba mbili ni nataka kujua kuna makundi ambayo yamekuwa yakijificha katika jamii. Tunamaanisha tuna jenda mbili, lakini ndani ya jenda mbili pia kuna jenda nyingine ambayo ipo katikati yetu wanaume. Sasa madaktari, naomba mnihakikishie ni kweli kwamba tuna jenda zaidi ya mbili, na kama kweli hazipo au kama ipo, ni kwa namna gani jenda nyingine inaweza tuseme kuna haya maambukizi mfano ya HIV. Sasa wanaoshiriki kile kitendo, yani mwanaume kwa mwanaume akishiriki, je, ni rahisi kupata maambukizi ya HIV au ni maneno tu ya kwenye magazeti? Asante.
Majibu atakayotoa madaktari itakuwa yanaangalia kutokana na uzoefu wao aidha kijamii ama kitaalamu. Sawa? Na lakini vivyo pia tunapata swali la dada pale, swali la tatu, kwa sababu madaktari ambao mko hapa, kina dada na kina mama ambao wako hapa ndani wamewakilisha waume zao, wamewakilisha wazazi na watoto huko nyumbani. Kwa majibu yetu yatawasaidia sana kuweza kutuwakilisha. Lakini pia nyuma ya kile mafanikio mwanaume kuna mwanamke. Ndio maana umekuja kwa ajili hiyo. Karibu sana.
Mi nashukuru kwa madaktari kuwepo hapa. Kwa jina langu naitwa Wile Bagati, lakini nina maswali kama mawili. Kwanza, najua elimu inatolewa kuhusiana na masuala ya ukimwi, kwamba inawezekana mimi nimepata ukimwi lakini mwenzangu hana. Ninawezaje kuishi naye vizuri bila yeye kuwa na hofu ya kwamba atapata huo ugonjwa? Lakini swali la pili, kuna hii imani, sijui kama ni sahihi, kwamba wanaopata tezidume wengi enzi zao za ujana ni kwamba walikuwa ni wauni sana, ni wanapiga hapa hapa hapa. Sasa sijui kama ni sawa au si sawa, nitamani nipate majibu sahihi kutoka kwa madaktari. Lakini swali la mwisho ni hili swala la uzazi, kwamba wanaume wengi inakuwa ni ngumu kuamini kwamba mbegu zake haziwezi kuzalisha vizuri au yani yeye hawezi kuwa mgumba. Mara nyingi huwa ni wanawake tunaambiwa kwamba huyu hazai, lakini ukimwambia mwanaume wako labda twende basi tukacheki yote, inakuwa ni ngumu sana mwanaume kwenda kufanya hiyo check up. Sasa sijui tunawashauri nini wanaume katika swala hilo. Asante.
Okay, karibuni madaktari.
Maswali mazuri. Mimi naomba nianzishe mjadala. Naweza nisijibu moja kwa moja, lakini naomba nianzishe mjadala kwa sababu unaonekana ni mjadala mzuri sana ambao unahusiana mambo ya wanaume na mambo ya HIV kwa ujumla. Kulikuwa na swali la kuhusu mtandao kwamba ufiki 5G au ufanye nini. Mimi swali ambalo nilisema ukweli, tutafute taarifa sehemu sahihi. Na ndio mara nyingi sana tunapata tabu, watu wanakwenda, kwa mfano una tatizo hilo ambalo unaliona kabisa hili ni tatizo la afya la kwenda hospitali, unaenda kwa mtu anauza vumbi la Kongo. Sio sehemu sahihi. Siku zote tunapotafuta hata tunaposoma kuna websites nyingi, kuna mitandao mingi, lakini kuna mitandao sahihi. Kwa hiyo ukitafuta taarifa sehemu sahihi, watakupa taarifa sahihi na utapata taarifa sahihi ambazo kwa kweli zitakusaidia. Mimi nimekuwa hospitali na nimeona watu wengi tu wanapata matatizo, wanakuja amefanya hivi. Mimi nishawahi kupata kesi ambayo nitaitolea tu mfano hapo. Kuna mtu aliyeweka, alipaka sijui nini, hiyo ni vumbi la Kongo, akawa anaumwa tu, amechubuka, anaumwa, hawezi kufanya nini, kila kitu hivyo imefanyika kwa sababu alikwenda kuchukua madawa ambayo sio sahihi. Sasa tukawa tunaanza kutibu vitu vingine. Ametibiwa huko kama UTI, ametibiwa huko kama nini, mpaka yule mtu ambaye alikuwa ameenda kumpakia ile kusudi afanye shughuli, sasa yeye hawezi tena kufanya kwa sababu anaumwa sasa, kwa sababu amekwenda katika sehemu ambayo sio sahihi. Kwa kweli hili ni swala gumu, ni swala na namna hii, tuende kwenye sehemu sahihi. Kikubwa mfumo wa maisha, alizungumza hapa daktari toka mwanzo. Mfumo wa maisha ambao tunafanya, tunakula nini, tunapumzika na tunapata, wengine watu wana magonjwa, watibu magonjwa kwa muda mrefu, yanakuja kumletea matatizo, mambo mengi yani yaliyopo. Lakini njoo sehemu sahihi, tutakupa mataarifa, yaani nenda sehemu sahihi, watakupa taarifa sahihi na utajilinda kwa taarifa sahihi. Hakuna shortcut. Wengine kwa sababu sisi tunataka shortcut, ndio maana tunapata matatizo kama hayo. Hilo linakuwa ni swala kubwa sana la kuliangalia. Kuna mengine mengi na nitataka wenzangu wajibu, kwa sababu mimi ninakiona kuna tatizo hasa tunapozungumzia swala la wanaume. Ni issue kubwa. Issue kubwa kwa sababu bado tuna ile culture yetu ya kiwanaume ndani yake mwanaume. Sasa ile confidence nyingi inapungua kwa sababu tuna wanaume mwingi. Mimi nafikiri tufike pale tuongee, tuwe wazi, yani tukubali, nimekubali kufanya hivi. Acha watu wanione vingine, lakini mwisho wa yote natengeneza afya yangu. Tupunguze ego, tupunguze kuwa kwamba mimi ni mkubwa. Hata majumbani kwamba mimi mkubwa, mimi nimesema.
Nafikiri sababu pia kubwa sasa hivi kwenye kizazi cha hasa cha umri wako au umri wetu, mimi naitafuta 50 sasa hivi, ukiniona hivi usinione mdogo. Kuna changamoto kubwa sana ya masturbation. Tatizo hilo ni kubwa na limeathiri sana uwezo wa online, lakini pia matumizi ya zile video zinaathiri saikolojia, hasa kwa sababu ili uweze kupata kuna arousal, kuna kiasi cha excitement kwenye hormone kwenye ubongo wako kifikiwe. Sasa huyo mwanamke uliyekuwa nayo wewe yeye ni tofauti na wale unaokuwa unaona kila siku. Kwa hiyo una attenuate sehemu yako ya kuexcite hizo level zako za hormone kufika, lakini pia huu mkono ni tofauti na Ile mikosa iliyoumbiwa ile sehemu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimechangia ukiongeza sana sana, na kwa sababu sasa hivi wengi wengine ni vijana ambao hawana magonjwa hata kuambukiza, hawana chochote, stress na hivyo ni vitu ambavyo vina tie up sana. Kwenye swala la tezi dume, dada umezungumzia, kimsingi tezi dume ni hormones zile za testosterone ndo zikibadilika, kuna changes za homono ndo zinazopelekea, lakini kiutafiti hakuna uhusiano kati ya kuwa na sexual multiple partner, but kuna some studies zimesuggest kuwa na sexual partner wengi inasaidia kupunguza uwezekano. Kwa hiyo study za sio license ya kuambia wawe nao wengi, it is true, ni ukweli, mnaweza kusoma kwa sababu hivi vitu viko kwenye online, lakini kwamba uhusiano kati ya kuwa na wengi na mtu kupata tezi dume haupo. Lakini wengi, kuna baadhi ya tafiti zinasema waliokuwa wengi likely ya kupungua ilikuwa ipo.
Na mimi naomba nizungumzie kidogo tena, nianzie hapo mwenzangu alipoishia. Kwa sababu hili swala lipo linajadiliwa, ila tu labda kwa kuboresha kidogo ni kwamba wanasema mwanaume ambaye anafanya tendo la ndoa mara kwa mara, mara kwa mara, yeye ile riski ya kwamba atapata tezi dume inashuka chini. Sasa tusiseme kwamba na wanawake wengi. Inawezekana na mke wake huyo huyo mmoja ni mwaminifu na nini, lakini mara kwa mara kweli kuna baadhi ya studies zinaonyesha hivyo, lakini tu kwa kweli sio kweli kwamba mtu ambaye anapata tezi dume basi yeye alikuwa ni muhuni, haina uhusiano na si swala la kuwa na wanawake wengi au la, ila ni swali zuri sana. Kulikuwa na ile swala la uzazi kuhusu swala la mbegu na kwa nini wanaume hawakubali kwenda kufanya vipimo, na siku zote wenyewe lawama tu ni wanawake ndio wagumba. Kweli wote mnajua, japokuwa tunawazungumzia wanaume kwa namna moja au nyingine kama wanaonewa, lakini mnajua kwamba mara nyingi watu watazungumzia kuhusu mfumo dume, hasa kwa nchi zetu, kwamba wenyewe wanaume ndo wataamua kila kitu. Atamwambia mwanamke, wewe nenda kapime, mimi sihitaji kupima. Na kusema kweli, kwa hali ya sasa mpaka sasa hivi tulipo, kuna huo mfumo ambao kidogo kwa kweli unamfavor zaidi mwanaume kuliko mwanamke, na anaweza akatumia nguvu yake na ushawishi wake kwenye jamii kweli akaonekana si mwenye changamoto.
Sawa sawa.
Changamoto ndio hizo kwa mwanamke. Na kusema kweli hata ndugu, mawifi, manani wataendelea kunyoshea kidole wewe mwanamke kwamba ni mwenye shida. Mtakumbuka tumekuwa tunazungumza mambo yale ya mabadiliko ya tabia na vitu kama hivyo, kwamba ni mchakato, ni hatua. Kila siku ni safari, mnapiga hatua moja kwenda nyingine. Katika vitu sisi kama wataalamu tunatamani sana tufikie ni kwamba mwanamke na mwanaume wote waende labda kwenye kliniki kwenda kupima hali zao, na hata mambo yakiwa ni mazuri, mama amepata ujauzito. Ndio maana hata mwezeshaji hapa alinitambulisha kama baba, mama na mtoto. Hatutaki yule baba abaki nyuma. Na si tu wakati kwamba kuna changamoto, hata wakati mambo ni mazuri, watu waendelee kuwa pamoja kama tuseme kama familia. Kwa hiyo waende kwenye hizo kliniki, mama apime, baba apime. Kwa kweli changamoto ziko pande zote mbili. Siku hizi kutokana na mfumo wa maisha tunaoishi, wanaume wengi sana ubora wa zile mbegu za kiume umeshuka kutokana labda na chakula na kazi tunazofanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi can be pande zote. Msisitizo tu mkubwa, wote waende wakapime. Najua labda tuna changamoto ya muda, lakini kulikuwa na swala jingine la mambo ya gender. Kabla ya discordant couple. Kuna gender ngapi? Nafikiri hili swali uliuliza, ulikuwa umeuliza Ibrahim, Ibrahim. Ili swala la gender labda tu tujikite kwa ujumla, kwa mazingira yetu. Sisi bado tunatambua mwanamke na mwanaume. Tunataka tuende hapo kwa sababu ya haya ni mazingira yetu na ndio hivyo ambavyo tumelelewa.
Lakini haya mambo mengine, mambo ya mapenzi ya jinsia moja na maambukizi ya virusi vya ukimwi, labda kama unaweza ukaizungumzia kidogo, lakini tunarudi kule kule michubuko, kuchanika kwa baadhi ya maeneo na virusi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, inakuwa rahisi zaidi kukiwa na mazingira kama hayo ambayo sio ya kiuhalisia, sio ya kiasili sana, na inatumika nguvu zaidi kuliko ambavyo ingekuwa ni mazingira ya asili. Kuhusu kuzungumza wenzi, ukipigwa, kuna kile chama cha wanaume waliopigwa na vitu kama hivyo. Ukiwa na changamoto, tufike wakati jamani, sijui kila watu kweli, mwenzangu alizungumzia sana mambo ya kiimani. Baadhi ya imani ni kwenye shida na raha, na nafikiri zote. Sio tu wakati mambo ni mazuri basi wewe yule ndo mwenzako. Mambo yakiharibika, yakiwa changamoto, mnaanza kupigana, mwanaume anapigwa na mke au mume anampiga mwanamke. Tukubali maisha ni safari na maisha kuna mabonde na milima. Ifike sehemu mtu ukiwa yamekushinda huwezi na nini, basi useme mwenzako akuelewe kwa sababu ni kwenye shida na raha. Lakini kuliko kufika mbali na kuanza kupigana na kuhudhuriana, basi kama mambo yameshindikana, wote mnajua sasa hivi mambo ya ndoa kuvunjika yanazidi kuongezeka. Ni kwa sababu labda watu wanazidi kujitambua, mtu akishindwa anasema, anaomba po, ana give up kuliko kuhudhuriana.
Asante, asante. Asante sana Dr. Tluway.
Asante, nashukuru.
Asante sana Dr. Tluway. Tukiangalia hiyo kwa haraka haraka pia tupo katika mwezi ambao wa GBV sasa hivi, ambao unaangalia masuala ya gender based violence, tukiwa tunaangazia hivyo. Na vile vile pia suala hilo ambalo amezungumzia Ibrahim kama sikosei, kuna madawati ya jinsia ambayo yapo na yanashughulikia masuala hayo, katika kuongezea tu katika hilo. Naam, sasa muda umekimbia sana sana sana. Mikono miwili, kuna swali ambalo linatakiwa kujibiwa.
Niliomba nilijibu hili kwa sababu nafikiri ni swali muhimu sana ameuliza pale. Kwa mfano mwenzako ana HIV, anawezaje kuishi naye? Watu wanaishi na HIV. Mtu anaishi mmoja ni HIV, mmoja ni negative, na ndio tunawaita kitaalamu sisi discordant couples ambao wanaishi pamoja. Zipo njia nzuri zaidi za kuweza kuishi pamoja na wanazaa mpaka mtoto wanazaa. Na hakuna shida, lakini mimi ndio kama toka mwanzo nilikuwa nimelisema ili kusudi kuweka kifupi. Njoo sehemu sahihi. Tuulize maswali na vituo vyote vyote ambavyo vinatoa huduma za HIV vitakwambia. Zipo njia sahihi kabisa na wale lisiwe swala la kutisha la kuwanyanyapaa.
Naomba nipate swali la dada hapa. Nitasikia swali la dada pale, alafu itakuwa ni zamu ya wanaume. Mikono ya mwisho kabisa. Naona kuna maswali mengi ambayo tuko nayo, lakini mikono ya mwisho kabisa kutokana na itifaki ya muda, muda hauko rafiki kwa ajili yetu. Karibu dada.
Kwa majina naitwa Scholastica Mlai. Swali langu ili kuondoa hii changamoto, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni tishio sana, wanaume wanajiua kwa sababu wanashindwa kueleza matatizo yao. Ni harakati gani ambazo mmezichukua ili kusaidia kina mama na wazazi kuweza kuongea na watoto ili kuweza kuondoa hili swala la wanaume kujiua pale wanaposhindwa kuface changamoto ambazo wanapitia kwa sasa? Lakini pia ni harakati gani, mkakati gani ambao mmepanga kuiweka kwa jamii ijayo ili kuondoa hivi vifo vya wanaume kutaka kujiua, lakini pia kuua wenza wao kwa kushindwa kuhimili matatizo yao?
Asante sana.
Kwa jina naitwa Edson Joseph. Ili huu ugonjwa wa busha sijui kitaalamu inaitwaje, naona watu wa pwani sana ndo wanaathirika, sijui inasababishwa na nini.
Kwa majina naitwa Hussein Suleiman. Nilikuwa na swali, utajuaje mtu amekuja kwako ana tatizo la afya ya akili? Je, kuna kifaa maalum ambacho unaweza akaweka mkono akafanya chochote mradi ukajua ni ana tatizo la afya ya akili? Lingine ni kuhusu upimwaji wa tezi dume. Kumekuwa na mambo mengi mtaani yanazungumzika namna wanavyopima. Je, inapimwa kwa damu au kuna namna nyingine pia watu wanapima hospitali?
Okay. Majibu tafadhali.
Maswali mazuri leo, kuna maswali mengi. Swali la Ellen ambalo likusikika, mimi naomba nilirudie. Ellen aliuliza swali, maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Ni kweli kwamba kweli hivyo mama anaweza kukingwa kusudi asimwambukize mtoto? Je, ni njia zipi za kukinga ambazo zinafanyika? Kama nimelisikia vizuri. Tuna program kama nafikiri utakuwa umeisikia wanaita PMTCT. P maana yake ni Prevention of Mother to Child Transmission of HIV. Yaani inamkinga mama kumwambukiza mtoto.
Na sasa hivi ukienda hata kwenye vituo vya HIV watoto wanazaliwa salama tu kutoka kwa mama ambaye ana HIV, kwa sababu tuna dawa maalum tunampa na tunamfuatilia na tuna muda ambao anatakiwa afuatiliwe. Na pia kuna programs nyingine sasa hivi tutasikia watu wanasema U equals to U, yani unasema tusemaje, H havionekani, haviambukizi. Tukikupa dawa ikiwa na kwa wagonjwa wote tu, tukiwapa dawa ikishuka ile viral load kama uioni kabisa kwenye damu haionekani kwa kiwango fulani, huwezi kuambukiza. That's the evidence, kwa sababu tunao watu wanakuja wajawazito wana nini, wanazaa na wanazaa watoto hivi, na kuna wengine wanaishi. Ndio kama swali ile pia alikuwa anauliza kama mtu yuko viral load yake haionekani hawezi kuambukiza. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo zipo njia, na mtoto akizaliwa kutoka kwa mama, manake wale ndio tunawaita wale ambao walikuwa wako kutoka kwenye mama ambaye ni HIV, tunamweka kabisa kwa muda fulani, tunamfuatilia mpaka anafika miezi kadhaa, tunasema huyu hana HIV, kwa sababu tutampima mara nyingi tu, tutampima kipindi hiki na tutamweka kwenye dawa nyingine mpaka ambapo tunaanza kumruhusu kutoka kwenye kliniki kwamba sasa huyu ameruhusiwa aondoke kwenye kliniki hana HIV. Kwa hivyo hivi vitu vinafanya kazi na vipo, na kwa sababu viko vituo vyote tuna programs ambazo zipo kwa muda mrefu zinafanya kazi vizuri tu, hizo hazina shida. Na kuna swali jingine hapa, japokuwa nimeulizwa la afya ya akili kwa mama na kuongea na watoto na nini, ile nataka Fred alijibu kwa sababu hizi mental health na pia nini, Fred atalijibu vizuri sana. Nijibu swali jingine kusudi nitulie kimya. Edson, umeuliza swali la busha. Unasema busha ni kitu gani kitaalamu inaitwaje? Swali zuri kwa sababu watu wengi wanachanganya. Huku chini tunapata vitu viwili. Tuna busha na tuna busha ambayo tunaita hydrocele kwetu sisi huko kwenye kazi kwetu sisi kitaalamu. Busha, lile busha maana yake yanajaa fluid vinavyotoka, kuna mambo mengi mechanism yanatokea kule ni fluid. Alafu kuna hernia ya ngiri. Japokuwa watu wote sengine utawakuta vile vile wamejaa huku chini. Kuna mwingine ana ngiri, sio lazima kwamba ana nini. Ngiri ni hernia, ni matumbo yametoka kutoka kwenye weak, kuna weak area huko yamechana yameteremka huko. Ndio maana unakuta yamejaa. Lakini mtu ukimwona watu utamwona kavimba kama vile alivyovimba. Ukija hospitali sisi tutajua, hii ni maji ambayo yametoka huko, yametoka kwenye njia zingine, hii ni busha. Na nini? Kwa nini iko pwani? Ni kwa sababu hii inaambukizwa na mbu, na ni wadudu maalum ambao wanaambukiza, sengine wako mitaa ya huko. Ndio maana unaona kule sehemu unapopatikana ndio utalikuta hilo busha lipo. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya busha na ngiri, ingawa tutaviona chini hapa. Lakini busha ni hydrocele na ngiri ni hernia. Ndio tofauti yake hivyo nini. Na vyote vinatibika. Ukiviwahi vinatibika.
Labda nitajibu kwa haraka kwa sababu ya muda. Kwanza, kile kipimo unachokizungumza cha kupima prostate, yes, ni clinical diagnosis ambayo tunaitumia. Mara nyingi tunatumia kidole kupitia njia ya haja kubwa. Kwa hiyo unajua hicho ndio ulichokuwa unafikiria wewe. Lakini mtu ukiwa unaumwa sio haudhalilishwi. Na ni kipimo ambacho unahitaji kutoa consent yako kama utaki. Jamii yetu ambayo tunayo kuna maneno yanaongelea ambayo mara nyingi yanakuwa hayana mantiki. Kwa sababu imagine, kwani wakina mama wanapoenda kujifungua nini kinatokea? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida. Lakini la pili, jinsi gani tunaweza kupima afya ya magonjwa ya akili? Moja, sio swala la kwanza cha tunatumia dalili kwanza kujua. Yaani kuna vigezo vimeweka kwamba magonjwa ya akili ya tofauti tofauti, kwamba kutakuwa na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa moja, yes, vipo vipimo ambavyo vinaweza vikapima, lakini mara nyingi kwa mfano mtu ambaye anaugua kifafa ana uwezekano mkubwa wa kuelekea kwenda kwenye tatizo la akili. Kwa kifafa tunaweza kutumia kipimo kama cha elektronikia kukipima kujua huyu ana tatizo hili la ugonjwa wa akili. Lakini mara nyingi sana tuna kukuona tunavyozungumza au tunaangalia tabia zako, tuna document kwamba huyu ana fall kwenye criteria hizi, huyu basi atakuwa na tatizo fulani la akili.
Asante sana Fredrick. Labda tu kwa kuongezea mbali ya kwenye vile vipimo vya tezi dume, pia kwa sababu kweli teknolojia imeongezeka, pia kuna vipimo vya damu ambavyo vinaweza vikaashiria kwamba huyu mtu anaweza akawa na tezi ile imekuwa kubwa au inaweza kuelekea upande wa kansa. Lakini pia kuna ultrasound ambayo inaweza ikafanyika kupima volume ya ile tezi dume, kuangalia kama huyu kweli mtu yuko kwenye riski ya kwamba tezi imekuwa kubwa zaidi au la. Kwa hiyo viko vipimo vingi, usiogope, au mzazi, ndugu, jamaa, mjomba, washauri wakapime. Kupima mapema ndio kupata usaidizi wa mapema. Naomba nizungumzie pia swala la tunawasaidiaje wanaume mambo ya afya ya akili na watoto waweze kuhimili changamoto za dunia ya sasa, waweze kuwa stahimilivu. Nafikiri ilikuwa ni Scholastica uliuliza hili swali. Ukiangalia makuzi ya watoto wa kiume, yaani kwa kweli hamna shortcut. Yanahitaji jamii, familia na hasa baba. Wanasema it take a man to raise a man. Yaani hiyo hamna shortcut. Changamoto ambayo nafikiri wengi wenu mtakubaliana na mimi ni kwamba jamii yetu inaendelea kuwa na kina mama ambao wanajulikana zaidi kwa jina maarufu kama single mothers. Wanazidi kuongezeka. Mtoto anakosa yale malezi ya pande zote mbili. Kwa hiyo whether ni kupitia haya mambo ya single mothers au tu baba kutokuwa karibu na malezi ya mtoto, kweli kunaweza kukapelekea kwa kiasi kikubwa hawa watoto wa kiume wanavyokuwa wanaume watu wazima wasiweze kuhimili baadhi ya changamoto zinazokuja na yale majukumu ya kibaba. Sasa wote mnafahamu kwamba kukinga ndo bora zaidi kuliko mambo haya ya tiba na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda kutokana na changamoto ya muda na nini, katika vitu ambavyo mimi ningetamani kusisitiza sana, malezi ya pande zote mbili. Hii ni kitu ambacho hatuwezi kukwepa. Baba, kina baba, sisi japokuwa kuna mengi yanasemwa, mengine sisi kama tunaonewa, lakini ili watoto wetu waje kuwa baba wazuri wanaoweza kuhimili changamoto za kimaisha, lazima kina baba tuwe sehemu ya malezi ya watoto hawa. Na wengine mnakumbuka siku za nyuma hadi kukawa na msemo kwamba it takes a village to raise a child. Sasa hivi watoto ni wa familia na wamezungushiwa ukuta na vitu kama hivyo. Jamii izidi pia kuwa karibu na hao watoto, kuendelea kuwalea. Hawa watoto huko mbeleni ndo baadaye watakuwa ni sehemu ambayo aidha watafanya maamuzi kwa ajili ya jamii na hata nchi kwa ujumla. Tusipojikita katika kuwalea, tunaandaa bomu la huko mbeleni. Kwa hiyo it starts with us, na sisi hatuwezi kukwepa hili jukumu. Tunahitaji tuwe na wanaume wenye nguvu za kuhimili changamoto za kimaisha, na malezi ndo kila kitu. Asante.
Sawa sawa. Na ili iweze pia kuweza kujitambua vizuri, misingi ya kiimani pia inachangia kuwajengea misingi bora ya kiimani, kwa sababu ya jamii pia imebadilika na sio kama ilivyokuwa kabla. Okay, shukran sana kwako wewe ambao umetutegea sikio kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya, na shukran sana kwa wote ambao mmehudhuria katika live podcast hii. Nilikuwa niko na Dr. Fredrick Rwegerera, Emmanuel Tluway pamoja na Dr. Mohammed Seleman. Lakini kabla tujaondoka, kuna kitu kimoja ambacho nataka kuweza kufahamu kutoka kwenu. Kwa sentensi moja tu, unatafsiri vipi neno mwanaume chanya au wanaume chanya katika kuweza kujenga na kujiboresha zaidi?
Mwanaume chanya ni yule mwanaume ambaye anakataa zile cultural, ule utamaduni unaomweka yeye kujiona bonge la mtu, kujiona ni mwenye nguvu, kujiona ni mwenye sifa, kujiona kwamba yeye hawezi kudhalilika kwenda kusema kwa anaumwa. Huyo ndo mwanaume chanya ambaye anakwenda, kwa sababu tunaye tayari mwanaume ambaye kuna fikra potofu. Sasa hivi tumeshazungumza nyingi kwa muda mrefu. Chanya ni yule ambaye anaondoka kwenye hizo. Mimi nakuna nazi nyumbani kwangu.
Yes, Emmanuel.
Asante. Kwa mtizamo wangu, mimi naona mwanaume chanya ni yule mwanaume ambaye anakubaliana na kuendana na wakati husika, mahitaji ya jamii ya wakati husika. Ni yule mwanaume ambaye anaweza akakubali kukosolewa, akakubali kujirekebisha, akakubali kuisapoti jamii yake na familia yake katika mazingira ambayo yanaendana na muda ule. Mwanaume anayeweza kubadilika na mahitaji yanayoendana na wakati huu ambao tunaishi sasa hivi.
Sawa sawa. Frederick.
Ya, mimi ni mtu naamini mwanamume chanya. Either awe Mkristo awe Muislamu awe anaamini kingine chochote, ni mtu ambaye amejengwa juu ya imani yoyote anayoiamini, sababu ndio kama tunaamini kuna diet inayo control existence yetu, ndio kitu cha kwanza kinachotupa sisi kuweko. Kwa hiyo ni mwanamume ambaye kwanza kama anaamini katika Mungu, lakini pili ni mwanamume ambaye anaweza kuishi at the highest degree of humility, mtu ambaye anaweza kujishusha, kwa sababu nguvu haiko katika kujionyesha. Nguvu iko katika hata kobe nguvu yake iko katika kuingia kwenye ile shell. Na still anaweza kumove. Kwa mimi naamini pamoja na haya yote yamezungumzwa, kwangu mimi mtu ambaye anaweza kuwa mnyenyekevu, msikivu Na akachukua hatua kulingana na mchakato ulivyo. Asante.
Na mpaka hapa tunafika mwisho wa matangazo haya, mwisho wa podcast hii maalum kwa ajili ya siku ya kimataifa ya wanaume. Tumegusia masuala mbalimbali muhimu ya kuhusu masuala ya afya ya wanaume na jinsi ya kuimarisha ustawi wao, lakini vile vile pia tumeangalia masuala ya kijamii na masuala ambayo yanaweza kujenga. Tumepata dondoo, tumepata nondo za kuweza kujijenga na kuweza kujitambua, ambayo tutasaidia sisi kama wanaume na jamii ambayo itawasaidia wanaume katika kuweza kujitambua na kubadilika pia. Shukrani.